Mataifa yote ya dunia. Alitii sauti kwa imani, akafanya. Wakati alianza kutembea na Mungu, Mungu alianza kujifunua kwake. Katika safari yake yote ya kumtoa kwenye nchi ya baba yake, kumpeleka katika ile nchi alikuwa anamwagiza, Mungu hakuna siku alimwacha Ibrahim. Popote Ibrahim alipopita, changamoto alizokutana nazo, Mungu alisimama kumtetea. Kwa nini? Alikuwa rafiki wa Mungu. Leo hii mwezi wa 5, Bwana akupe neema ya kuwa rafiki wake.
Amen.
Mungu akupe neema ya kuwa rafiki wa Mungu katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako, chagua kuwa rafiki wa Mungu. Sikiliza, ukiwa rafiki wa Mungu huhitaji kukumbushwa kuomba. Huhitaji kuambiwa piga magoti. Unajikuta mwenyewe umepiga magoti kwa sababu ya ule upendo wa Yesu unakusukuma kule ndani. Unajikuta umeinyenyekea, unajikuta unatoa mchozi na kuanza kumwadhimisha Bwana. Ukiwa rafiki wa Mungu huhitaji kuambiwa soma neno. Unajikuta unatamani kuwa na ushirika. Sikia, tunakuwa na ushirika na Baba yetu wa mbinguni kupitia neno lake. Maana anasema na sisi kupitia yale maneno ya kwake. Kwa hiyo wakati mwingine unatenga wakati wa kuwa na ushirika wa karibu na yeye, kuzungumza na yeye na kusikia sauti ya kwake. Bwana asifiwe sana. Wangapi hapa ni marafiki wa Yesu?
Amina.
Shangilia Bwana. Unapokuwa na urafiki na Mungu, unakuwa na uhusiano wa karibu na yeye. Alafu urafiki kati ya mtu na mwanadamu unaimarisha mahusiano kati ya huyu mtu na Mungu. Na ukiimarisha mahusiano yake na Mungu, unakuwa mtoto wa tofauti. Sikiliza, Mungu anawajuaga walio wake, na ndio maana katika kufanya vitu kuna mtu anatendewa na kuna mtu anabaki akishangaa. Kuna mtu anaona atendewi, kumbe Mungu anapenda sana watu wakiwa marafiki zake, anawajibu kwa haraka. Haleluya, haleluya. Lakini wanapomuita anasikia, wanapoamua kufanya kitu Bwana anatenda. Mimi napenda sana kumwambia Mungu awe rafiki yangu.
Amen.
Na mimi natamani nikuambukize kitu hiki. Nusu ya ile siku tumia muda mwingi kumwambia Bwana, nataka kukujua zaidi. Nataka kuwa karibu na wewe. Nataka nikufahamu mpaka nikujue. Nijue mawazo yako. Nijue unataka nifanye nini. Nikufahamu zaidi. Alafu tuwe marafiki. Ngoja nikwambie, huwezi ukaniambia unamjua mtu kwa ndani kama hujafanya urafiki naye. Tuko pamoja? Haleluya, haleluya. Mpaka ufanye urafiki naye ndipo huyu mtu utamfahamu.
Amen.
Kwa hiyo hata Ibrahim alipoitii sauti ya Mungu alikati alimwambia atoke katika ile nchi aliyokuwa anaishi amezaliwa pale. Alipotii sauti ya Mungu alitembea katika maagizo ya Mungu, na Mungu hakumwacha Ibrahim. Alitembea na Mungu step kwa step, na katikati yale magumu ya uhitaji wa mtoto bado Mungu aliendelea kumwambia niko na wewe, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Lakini kwa sababu Ibrahim alikuwa rafiki wa Mungu, hakuona kule kuchelewa kwa ile ahadi ni kitu. Aliendelea kumwamini Mungu, hakujali umri wake unaendelea kiasi gani, alimpenda Mungu. Kwa hiyo alijua Mungu hawezi kumdanganya, siku moja Mungu atampa hiyo ahadi aliyomwahidi.